Ila wao watakwambia wanatambua ripoti ya daktari ya maandishi. Sasa tujitoe huku wa Tanzania azifu kana kwamba tunaona kana kwamba eti wale madaktari watatoa taarifa ya ukweli au hiyo hospitali itatoa taarifa ya ukweli. Unajidanganya. Sisi tupambanie kubadili mfumo mzima hapa, watoe watakavyotoa, huyu bwana akazikwe, lakini kwa jina hilo hiyo jina lake tupate hasira maradufu, kwa sababu tunajua na wao wanajua. Mpaka saizi watu hamwezi kujiuliza tu kwa nini wataalamu wafike asubuhi mpaka saizi wasiende kufanya postmortem. Kwa hiyo mimi nataka kuongezea hiyo Omi, kwa sababu naona labda watu huko mitandaoni wanakuwa kama wanategemea kwamba hata tukipeleka sijui nani pale, hata akienda sijui Lissu, akaenda Mnyika, akaenda Heche, wakasimama pale, watakubali ushuhudie, lakini sio wewe unaitoa ripoti. Hata ukiona wewe watasema wewe sio mtaalamu wala sio daktari, eh? Na yule daktari ataandika, wao ndio wanaoissue ile ripoti. Hatoi daktari yule baada ya kuandika moja kwa moja akakupeni hivi, hapana. Kwa hiyo tutambue tu haya mambo na tusijipe matumaini ambayo hayapo. Tupambane kukomboa nchi na kubadilisha mifumo ili tuweze kuwa tunapata haki. Haki zote wamezipora mpaka haki za maiti. Asante sana Omi, narudisha microphone.
Ya, shukran sana kaka Alpha kwa sababu umeweka zaidi vizuri zaidi. Mi nilikuwa nimekataa nani ile nini mnaita mtu mkubwa nini mnaita.
Kwanza kaka, nimekuingilia kidogo kabla Alpha hajaondoka kwenda mbali.
Haya,
Nilikuwa na swali moja, nadhani nasikika.
unasikika vizuri sana Kenneth.
Asante sana, asante sana. Mimi nilikuwa na swali moja. Bwana Alpha, umetoa maelezo mazuri sana kaka yangu, na nakubaliana na maelezo yako, sio kwamba napingana kama hivi unavyosema kwamba tupambane kubadilisha mifumo. Sasa mifumo yenyewe kwenda kupambana ndio tunapoanzia hapa katika hiki kifo, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kubadilisha mifumo. Tupiganie kupata wachunguzi huru kutoka nje ya nchi, au ikibidi wafanye nini kitu sijui anaita nini au space, kitu kama hicho, ambapo unaweza kukata kipande cha maini au kwenye figo kuangalia kama mtu ameathirika, kwa sababu hizo sehemu ndio zinazoonyesha kwenye sumu. Kwa hiyo watu wa pathological waende pale au mtu akabidhiwe pale, wapiganie kipelekwe hata Nairobi kama chama. Sasa wafanye kama chama. Kwa nini wasipiganie hicho wakaomba kibali hiyo utaratibu huo mwingine ukafanyikia nje ya nchi na wao kujilizia kwamba waseme moja kwa moja hatuna imani na nyinyi na hiki mnachokifanya, kwa sababu mabadiliko yanaanzia hapa, kama walivyosema kwamba hatukubaliane na hiyo ripoti ambayo hao watu wanataka kuitoa au ambayo wataitoa bila kama chama kuridhia kwamba hiki kitu kweli kiko sawa, kwa sababu hayo nayo ni moja ya mabadiliko, ili tuweze kuwaambia kwamba hiki kitu kimefanyika hivi na hivi kimakosa, kwanza kuidinai hiyo ripoti yao, kwa sababu ripoti itakayotoka ndio itakayosoma kwenye mitandao na ndio hiyo hiyo watu watakayokubaliana nayo. Sasa tuonyeshe kwanza kuipinga hiyo ripoti yao kwa tunaweza kutoa ushirikiano ya Chadema wao wenyewe wademandi zaidi fanyika uchunguzi zaidi wa nje ya nchi, na maana sio mbali hapo Nairobi tu, kama wanaweza wakafanya hicho kitu, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kukata hiyo kipande cha maini au kipande kwenye mapafu, especially kwenye maini, na kuweza kujua au kuchukua na damu yake. Na vile vile nitaka kuchangia kwa sababu kuna vitu vingine, mambo ya forensic haya, vitu vingine inabidi wao Chadema wa step up the game, kwa sababu unapoona matapishi kama yale, kuna mtu angekuwa angeweza kurudi nyuma kwenye hiyo gesti na kuchukua yale na kufunga na kuweza kuyatuma nchi jirani ili kuweza kujilizia, kwa sababu hii moja kwa moja inahusu usalama wa viongozi waweze kujua ni kitu gani. Sasa na wao viongozi wao na timu yao nzuri katika matukio kama haya ku step up the game, wachukue hizo damu yake ile kama alivyotapika pale, uweza kuweka kwenye mfuko wote wa plastiki na unachukua tu ile nini ile wanasema nini ile cotton buds ya kuchokonolea masikio, unaweza ukachukua kipimo pale cha damu na kuweza kutoa Na ni kitu cha mara moja tu, ambapo polisi watakapoondoka wangeweza kuchukua na kuweza wao kufanya uchunguzi wao independent, kwa sababu kama serikali itawanyima vibali, basi wana kitu kingine ambacho wanacho mkononi cha kuweza kutuma nje ya nchi na kuweza kupata yale majibu haraka, kwa sababu huo ndio msaada, ili na sisi tuwe na nguvu zaidi ya kupambana, kwa sababu hata kama wao wakija na hiyo ripoti, basi na wao watakizana nao, watakuja na ripoti yao, na serikali itakapobisha, basi watadaiwa wapeleke hivyo vipimo vya yule mtu nje ya nchi kuthibitisha kwamba nani muongo pindi itakapofezi. Kwa hiyo inabidi yani nao chama kama chama waweze kujikaa kote kujihadhari na haya mambo, kwa sababu hili jambo sio jambo dogo. Hili jambo kama kweli litakuwa ni hivyo, ni swala la sumu, ina maana hata Bwana Heche alikuwa akihusika, yani kwamba ilikuwa likitaka kumtokea yeye, ndio maana wameweza kumfikia dereva wake kwa karibu, au kuna kitu fulani ambacho alishindana na yule dereva, au dereva walikuwa wakimlazimisha afanye kitu ambacho sicho, akaona akatoa simu, kwa hiyo ngoja wampunguze. Kwa hiyo ingekuwa rahisi kwake yeye mwenyewe Heche kujua yuko katika hali gani ya usalama, au kama kuna sumu yoyote imetumika, basi tungeweza kujua ni sumu ya aina gani. Lakini vile vitu vitakiwa wao kama Chadema wangefanya underground, wakati pale marehemu yupo, polisi wameshabeba mwili wao wameondoka, yule mpiga deki huku, basi unachukua ile damu. Sasa hivi chumba kitakuwa kimeshapigwa deki, kimeshafanya ushahidi mojawapo umeshapotea. Sasa ni vitu vya muhimu sana hivyo sana.
Asante.
Kwanza
Lakini ninachotaka nikuelezee
kuna kitu kimoja kaka Alfa, kidogo tu, kidogo tu.
ngoja nimjibu kwanza, kwa sababu alikuwa ameulizia kuhusiana na hoja niliyozungumza.
Ah, okay, sawa.
Kennedy, naona hata Mtikila ameandika huko, anasema utaruhusiwa na nani, wala hiyo ripoti itapokelewa na nani? Kwa sababu hao wanaotoa ruksa watakataa ripoti, watakataa. Unaona bwana. Alafu kumbuka, nimetoa mifano ya kwetu sisi hapa Sauti ya Tanzania kwa mtu ambaye tulifanya jambo kama hilo ilivyokuwa. Nimetoa mfano wa shambulio la Tundu Lissu ambavyo limekataliwa au wachunguzi wa kutoka nje wa namna yote, wawe wa forensic wala wawe wapelelezi wale detectives. Sasa nachotaka ni kuongezee hapo ni kwamba mtu anapofariki katika mazingira ya utata kama yale, yani sio natural death, inakuwa ni police case. Hata kusubutu kuingia pale kushika kitu kufanya nini, kwa sababu ile inakuwa ni crime scene, yani ni eneo la mahali palipotokea tukio. Mtu mwingine tu kwenda kujaribu kufanya kitu chochote, kushika, kufanya nini bila kupitia. Kennedy, funga mic kidogo ina okay. Kennedy, okay. Kwa hiyo mtu mwingine yoyote anayeweza kwenda kugusa ile crime scene anaweza kuingia katika matatizo, na kwamba ni mwajiriwa wa chama wa Chadema au wa mwenyekiti wa Teva, lakini wanaopewa nafasi ya kwanza sio chama, ni ndugu. Yani hata bosi wake Heche hawezi kuwa na mamlaka ya nani zaidi ya ndugu wa marehemu kwa taratibu jinsi zilivyo. Maanake ndio haya mambo wanasema kwamba mtoto wa kwako ukimzaa ufanye nini, lakini ukimpiga ukifanya nini anakuwa wa serikali. Na maiti, mwili unapotokea kuwa umetokana na kifo chenye utata, controversy kama hicho, unakuwa bado ni kama mali ya serikali. Ndipo hapa tulipo katika matatizo. Ndio maana hiyo kibali cha kufanya postmortem, ukitaka kuchukua mwili wenyewe mortuary unahitaji kibali, ukitaka kuzika kuna kibali cha kuzika, kuchimba kaburi kuna kibali. Unaona bwana, ukitaka kusafirisha ndani ya nchi inaweza kuwa si tatizo, lakini ukitaka kupeleka nje ya nchi unahitaji kibali, unahitaji passport, unahitaji custom clearance. Unaona bwana. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hili sio la kwanza, tumekwisha hangaika na mengi. Wakili Madereka hapa alikuwa anahangaika na kesi ya dada wa bwana mmoja inaitwa Karume Kenge ama yani chochote hivi vyote ulivyokuwa ukivisema vinahitaji mkono wa serikali, na serikali kwa sababu ndo wanatuhumiwa au wenye maovu hawatakubali kamwe.
Hata tukienda tukafanya kitu gani, cha msingi nilichokuwa nasema hapa, watu watambue tu kwamba ukiona resistance kama hii, jiongeze, ujue kabisa kwamba hiki kifo kimetokana na nini. Lakini haki kupitia kwa hao hakuna. Hata Lissu akiachiwa kesho, hakuna fidia atakayolipwa kwa kushikiliwa mwaka mmoja na kitu. Na tunaambiwa na wanasheria chungu mzima kwamba kwa serikali ya Tanzania hata ukishinda kesi dhidi ya serikali hawalipi fidia. Wapo hapa Dr. Wilbrod, tena ni mwanasheria, alikaa pale siku 49, lakini hata akifungua kesi haijawahi kutokea, labda itokee kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kusema ni kwamba
Nimekuelewa Alfa, samahani. Swali langu lilikuwa ni hivi hapa. Swali langu lilikuwa ni hivi, wao kama Chadema wange sneak, labda nielezee moja kwa moja, kupata DNA, yani ina maana damu ya yule bwana ilipokuwepo kwenye floor, kwa sababu polisi hawawaji kupiga deki.
damu peke yake haitoshi,
Nakuomba nisikilize, nakuomba nisikilize babu,
haitoshi damu peke yake.
Naomba
nakuomba nisikilize kidogo,
tumsaidie Kennedy.
naomba nimalize dokta, alafu utanisaidia. Nakuomba nimalize, alafu mtanisaidia, kwa sababu tunayajua haya yote, hatuwezi kupata haki.
Sasa kwa sababu ni jibu la moja kwa moja inamaliza hoja. Polisi walipomaliza kuvunja mlango, walipomwona marehemu, wakachukua mlango wa nyumba wakafunga wao. Sasa wewe hayo mengine yote unaenda kuyafanya saa ngapi? Polisi ndiye wenye ile chumba, na kile chumba ninavyojua kwa utaratibu wa sheria zetu hakitakuwa wazi, hakitatumika mpaka taratibu zote za huyo marehemu zitakapoisha na polisi watakapoachia hicho chumba, kama ambavyo chumba cha Polepole wamekaa nacho kwa kipindi chote mpaka juzi juzi. Sasa ile renti ya chumba ilipoisha, ndio wao wenyewe wakaenda kuiachia chumba wakamrudishia mwenye nyumba. Sasa hizo ni taratibu za polisi, na mimi nimeongea na vijana wetu mawakili walioko pale, walioko wala sio watu wa Chadema tu, wana mawakili watatu pale Chadema, wana mawakili watatu kuonyesha kwamba jinsi namna gani swala hilo limechukuliwa kwa uzito mkubwa. Of course ni bahati nzuri kwa sababu hao wataalamu wote walikuwepo Kigoma, kwa sababu hao watu walikuwa na mkutano wa hadhara, lakini pia walishapanga kuwa na mkutano wa kamati kuu ya Chadema Kigoma. Kwa hiyo bahati nzuri watu wote waliohitajika walikuwepo pale Kigoma. Asante sana.
Sasa Kennedy, mimi nilikuwa nafikiri wewe ni sio mgeni na haya mambo na unajua unadili na hii serikali inayoitwa serikali hii, unaifahamu vizuri sana. Sasa kuna vitu vingine inabidi tu tunajiongeza wenyewe. Alafu na Kennedy wewe ni mzoefu hapa katika hiki chumba. Yaani kuna vitu fulani fulani hivi mtu mwingine labda angekuwa mgeni kabisa, hata hajui kabisa, yani ndo anaanza kupanda, anaanza kuzungumza habari ya si serikali Chadema wangechukua hivi wakapeleka kule. Yaani kuna vitu fulani fulani inabidi kidogo kama mzoefu lazima na mimi nakujua kabisa kichwa chako kinafanya kazi vizuri sana. Vitu vingine inabidi ujaribu kuviangalia wewe mwenyewe, kwa sababu kila mtu nafikiri atakapopanda hapa atakujibu hivyo hivyo tu. Kwa sababu kuna vitu vinaeleweka. Sisi hapa tunadili na criminals. Hao jamaa ni magaidi, ni watu ambao wameamua kufanya yani kinyume cha mambo yote unayofikiria wewe, kinyume chake. Wao wanafanya kinyume. Mtu kafa hapa hataki kufanya postmortem, hataki kufanya uchunguzi. Mtu kapigwa risasi hakuna kufanya uchunguzi. Mtu kakatwa shingo hakuna kufanya uchunguzi. Na wao ndo wanakwambia sisi ndo tumebobea.
Samani Bingi, swali langu sio kwamba nilikuwa nikisema Chadema, no, hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kustep up the game, kwamba hii itatusaidia katika swala la ulinzi la Mheshimiwa Heche. Ndio maana nikawa nimelazi hii question kama kunaweza katokea sneaking yoyote ya kupata any kind of DNA Ndio maana sasa inabidi niongee tu moja kwa moja hapa ili iweze kutumwa hapo nchi jirani na kuweza kujua ni sumu ya aina gani, kwa sababu hili tunalijua moja kwa moja. Mimi kwa upande wangu najua wamemtoa roho, lakini nilikuwa naongelea haya ili kuweza kuwa na uhakika hata ripoti yao itakapotoka, wao watakuwa na akili kichwani na sisi tutakuwa tuna akili kichwani, kwamba tutakapobishania kwamba huyu mtu ameuawa, kwamba tuna ushahidi wa 100 kwa 100, kwamba kwa hiyo nilikuwa naongelea kama kutakuwa kuna sneaking yoyote ya DNA ya marehemu kuiweza kuivusha, nikiwa na maana hata Palestina unaona wafungwa gerezani kule wamefungwa ndani, kuna watu wana sneak sperm zao na kwenda kupeleka kwa watu zinazalishwa kwa wake zao nje, kwa sababu kuna watu wako ndani jela Israeli. Wapalestina wana sneak zile wanaweka kwenye kondom, shahawa zinapelekwa upande wa pili, anaenda kupandikizwa mwanamke, anazaa. Mtu yuko jela lakini anazaa watoto nje. Kwa hiyo nilikuwa nakiongelea katika azma hiyo kwamba tuweze kusneak na sisi tukaweza kujilizia kujua hiki ni kitu gani kilichofanyika, ni sumu ya aina gani, ingeweza kusaidia katika masuala ya kiusalama ndani ya viongozi wetu wa chama. Na yajua haya yanayoweza kutokea na majibu, wala hakuna kitu chochote cha kuweza kutegemea kwenye hilo. Majibu yatakuwa ni mabaya, majibu yatakuwa ni ya kutuumiza, lakini tunakuwa tuna uhakika kamili hili tendo limetokea kiaina hivi na sumu ni aina gani iliyoweza kutumika. Ndicho hicho ndio nilichokuwa nikimaanisha. Asante.
Lakini labda tujiulize kwa nini watu wanafanya hivi vitu. Kwa nini hawa watu hawa sio CCM, ni state organ, zinatafuta survival ya kulinda maslahi yao na kulinda dhambi zote walizokwisha zifanya, kwa sababu wanajua kinachokuja ni nini. Hii sio interest ya CCM, lazima tujue hivyo kwanza. Pili, tujiulize kwa nini, why would someone kill somebody? Kwa nini mtu amfuate dereva wa Heche? Mtu wa karibu wa Lissu au nini? Kwa nini wanafanya hivi vitu? Tujibu maswali hayo kwanza. Number one ni kuplant fear. Namba mbili ni kumwambia kwamba tumekupa hiki umekataa, sasa tunaanza na watu wa karibu na wewe, tunawamaliza. Lakini pia wanaweza wakawa in person wamedili na huyo mtu wa karibu kwamba jirengeshe, kwa sababu wewe ndo dereva mwaminifu, wewe lengeshea tu gari litapita hapa 18 wheeler hapa, wewe ingia kwenye 18 zake tumalize kazi. Labda jamaa amejaribu jaribu, wakaona anawaingiza kingi, wakakasirika, wakataka kumfanya hivi. That is a possibility too. Hayo ndo inabidi tuijue, lakini yanatusaidiaje? Yaani kama sisi hivi vitu vinavyotokea vitupi hasira za kutosha na kufight. Kwa mfano mi najiuliza, ukijua sumu iliyomuua, kwa mfano tuseme ni Thiodan. Thiodan ilikuwa ni dawa ya zamani ya kahawa, walikuwa wanaiweka kwenye kahawa kali sana, au cyanide, something to do with cyanide, imetoka Russia. Tuseme umeijua, yaani hiyo itafanya nini? Kwa mfano kama watu wote waliokufa Soka, sijui alikufa sijui anaishi bado, akina Mdude, akina mzee nani yule walimua wakamtoboa macho wakafanya nini, wote hao wote tulijua nani alihusika, tulijua kila kitu. Mpaka sasa hivi bado tupo tunahoji, tunajioji, tunafanya nini? Je, ukijua hili litakusaidia nini? Mimi ninafikiri tunafanya kazi ya iwe na msimamizi kufuatana ukubwa wa hoteli, iwe na wafanyakazi 24/7 wanaohudumia hiyo hoteli. Wako wapi hao watu? Mbona waongei?
Na kama wapo wako kimya, hiyo inakwambia nini mpaka sasa hivi? Mimi ninafikiri aina ya sumu isitupe shida. Tunacheza mchezo wanaotaka CCM tucheze, sijui ni CCM, sijui ni hii nani, hawa magaidi hawa terrorist. Tunajitoa kwenye kitu ambacho tunapaswa kupigania sasa hivi. Tunapigana ili hata tukio la kesho, atakayejitokeza kesho akiwa amenyongwa au amepata ajali barabarani au nini, tunapigana ili hivi vitu viishe, visitokee tena. Ndo fight yetu, yani tayari tunajua, na kuna vingine hatujui. Sisi hatuwezi tukakaa hapa tukasema tutakuwa 100% tumlinde Heche, tumlinde mtu gani atakayejitokeza mpiganaji kesho, tuwalinde 100%. We cannot guarantee, lakini majangili yamekuwa mengi mitaani, yani na msije mkakosea mkafikiri ili wametumwa na Samia. Samia hana control tena na haya majangili. Ni minyoo ameifungulia boksi imeingia mitaani, majoka haya yako mitaani, kila joka linafanya matukio na sumu yake yani inavyoweza. Kwa hiyo it is up to us kuyazuia kabla ya jazaliana yakawa mengi sana, aidha tuyarudishe kwenye chupa humo humo tuyafunge, au yatakayoweza kuporoponya na kuingia kwenye tuyawekee sumu huko huko mitaani, yafie huko huko, yasirudi huko. Mimi ninafikiri hapo tutakuwa tumesolve simultaneous equation ambayo wanaitumia wa majangili kuterrorize communities, kuterrorize maisha ya watu na kuterrorize all the above. Tutakuwa tumefanya hiyo kazi na tumemaliza. Ndugu zangu, msipoteze muda kuhangaika hapa. Hii ni mnacheza michezo ya CCM yote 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 wanayoitaka muicheze yote. Hii sio bwana ametoa, si bwana amepokea, si hii. Hawa watu hawa ni majangili. Tunawalaumu CCM kwa sababu mlifuga hivi vitu vikakulia kwenye mapaja yenu mkavinyonyesha, vimefika hapa, hamna control navyo tena, na hivi hivi vinaweza kuwageukeni hata nyie wenyewe. Nafikiri mnaviogopa mpaka sasa hivi, vikakugeukeni vikafanya kitu chochote. Sasa tutakuwa tunapoteza muda tukiwaambia join us ili kusudi tuweze kupambana tuvitoe, visiwe hatari kwenu, visiwe hatari kwetu, lakini tunapoteza muda. Nyie mkishapewa vyeo mnasahau kwamba kuna majoka mitaani. Kwa hiyo ndugu zangu, anaye debate sijui tafute sijui damu sperm sijui nini, ukipata itakusaidia nini? Kwa mfano ujue leo kwamba ni alikuwa amekuja Siro pale na mkopo wa cyanide ameubeba, utafanya nini? Nani hajui Siro ni jangili hapa, yani anayesubiri kuambiwa na ripoti ya daktari? Nani hajui Siro is capable of carrying out any terrorist attack against Tanzanians? Ni nani hajui hapa? Hivi havitatupa kitu. It is unfortunate. Pole poleni familia, poleni na mtu yote aliyepotelewa huyu ndugu brother, lakini tumepoteza sana. I don't think, mimi sijui who is next, lakini nina wasiwasi wangu mimi nilifikiri tunatafuta kuikomboa taifa, lakini sasa hivi hata kulikomboa taifa haitoshi. Mkilikomboa then what? Huu huzuni mtauweka wapi? Mtaishije kwenye hiyo Tanzania mpya na huzuni wa namna hii? Ndugu zangu, let us do the right thing. We must organize, we must come all together to fight these individuals, these criminals, tuwatoe kwenye mitaa yetu. Hawa hawaongozwi na serikali, ni makundi ya watu binafsi. They have no interest katika Chama cha Mapinduzi, hawana katika taifa, hawana interest sehemu yoyote isipokuwa matumbo yao wao wenyewe. Namaliza hapo, tuendelee.
Shukran sana kaka Mike. Sasa kaka Alpha, unanisikia kaka Alpha?
Leo mimi nakusikia.
Mimi naenda mazoezi sasa hivi, maanake ndo muda wangu huu. Kwa hiyo nanyofoka hapa, kwa hiyo shikilia hapa.
Hamna shida, hamna shida, sisi tupo.
Okay, sawa.
Haya, nadhani jamani, kama ambavyo tuna Alikuwa anajaribu kusema Mike hapa, Mike T. Hizi distractions zitatokea nyingi sana kila upande, lakini kuna ule msemo wa kusema kwamba inabidi kudili na mzizi, maana matawi yanakuwa ni mengi sana. Ni kama ile unakumbuka leo anafungwa huyu, natakiwa kumtoa faini, mnaelekeza huku, mnaelekeza huku, lakini kikubwa ni kuzuia na ule ufungaji au ukamataji wa kiholela, yani ndio unakuwa umekata mzizi wote. Ndicho ambacho labda tunataka kukifanya kuanzia tarehe 7, kwa sababu vinginevyo haya hayaishi. Yani ni kama vile sijui tube inakuwa imekwisha chakaa, ukiziba pancha huku inatoa upande wa pili, ukiziba upande wa pili inatoa upande wa mbele, mbele inatoa nyuma. Ndicho ambacho kinatokea. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunapambania nchi yetu, tunakwenda kuweka mifumo ambayo itakuwa ni mifumo ya kutoa haki, haki mbalimbali. Haki sio mahakamani tu, haki za elimu, haki za afya, haki za maoni, free speech, haki za uandishi wa habari, haki za kupata huduma mbalimbali ambazo unastahili kuzipata, na vitu vinginevyo. Lakini kwa sasa hivi ndio maana watu wanasema, wanaita CCM chama dola, kwa sababu ukienda kwa madaktari wanakuwa upande huo huo, ukienda sijui uhamiaji wako upande huo huo, waandishi wa habari wako upande huo huo. Ndio maana halisi ya kuitwa chama dola, yani sio chama cha kisiasa, yani ni chama ambacho kimeextend mikono yake kila mahali. Ukienda kampuni ya simu wako, ukienda benki wako, na kila kitu ambacho wewe ni cha haki kabisa unakitaka, wanakigeuza kwamba kama vile unaleta, wanaitaga wenyewe wanasema unaleta taharuki. Unaona maana? Kwa hiyo tukiweza kuweza kukata mzizi, basi haya matawi yatapungua kwa kiasi kikubwa. Hayawezi kuisha completely, lakini tutakuwa tumeyapunguza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yani ni kila mahali pameoza, ni kila mahali pameoza. Yani kama vile unasema mtu anayekwambia kila mwili wake kila mahali panauma, ukimshika mkono unauma, ukimshika mgongoni kunauma, miguuni kunauma, yani kwamba ndio situation iliyopo kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo jamani, sijui hata niseme nini, kama ndio hivyo tu kwamba ni pole, limekwisha kutokea hili. Watatoa hiyo ripoti yao ambayo kama alikuwa anasema Mike T hapo, bado inatufanya hatuwezi kufanya chochote zaidi. Sisi tunapaswa kuongeza hasira, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama kifo cha mzee Kibao kile, unajua kabisa ni watu gani waliochukua, waliofanya vile, tulifanya nini, tulifanya nini. Ene. Kwa hiyo tuendelee jamani na mjadala. Kwa mtu mwingine yote anayetaka kupanda, mwenye hoja, mwenye cha kuongezea, mwenye naona umepanda mzee Hapison. Karibu mzee Hapison. Hapison, ulifungua mic na kufunga. Nimeona Irene anasema ni vizuri kuwa na record ya Suma kifo. Sasa tatizo ni kwamba hiyo record sahihi hatuwezi kuipata katika mazingira haya. Ni kama vile tulivyokuwa hapa nyuma tulikuwa tunasema vizuri, ukageuziwa kesi. Kwa hiyo inabidi tu hii mifumo tuanze kukaa nayo mbali. Ile lugha ya kusema sio watu wote wabaya haiwezekani, kwa sababu hao watu wazuri wako katikati ya watu wabaya, hawana sauti, hawana nguvu. It's useless, useless. Kwa hiyo mahakama, bunge, kwenye vyetu vya ulinzi na usalama, as long as kwamba mtu bado yuko hapo na yeye ni wale wale tu, ni wale wale tu. Kwa hiyo kama kweli unajitoa, unatakiwa kunawa mikono, unawe mikono, kwa sababu hakuna aliyezaliwa awe mkurugenzi, awe meneja, awe nani.
Toka uweze kuangalia upande mwingine, toka kabla hawajakufikia, kwa sababu ukija kutoka wakati hawataki, utatoka na watakufuata, watakumaliza. Sasa tunatakiwa tu haya mambo yalipofikia, yamefikia pabaya, at least tuyakomeshe kabla hayajafika mwisho kabisa, yani yakafikia mahali tukawa kama mataifa kama Mexico, kama Colombia, hata huku Afrika kama ambavyo watu wanaishi katika mataifa kama Zimbabwe, Congo, kunakuwa Somalia, ni uhuni mtupu, ni vurugu mechi, kunakuwa tuna wababe. Sasa hiyo sio maisha hayo. Kwa hiyo tujitahidi kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni kama maji bado yako maji saizi ya kiuno. Ukifanya mchezo haya maji yanafika saizi ya shingo, saizi ya kidevu, yanaingia mdomoni na masikioni, tunakuwa hatuna namna tena. Mzee Apson, kama umekaa sawa, nikupe mic. Naona ulijaribu kufungua alafu ukapotea. Haya, naona mzee Apson, okay.
Asante Alfa. Alfa, nasikika vizuri make niko kwenye usafiri narudi
Unasikika kama
Mwanza Sudan, nikaenda Katoro.
vipi tunaweza okay, sawa. Kama sio usafiri unaokusumbua, nasema kama sio usafiri unaokusumbua unaweza ukaendelea, lakini kama vipi unaweza ukasubiri tu ufike, alafu uweze kuzungumza kwa nafasi.
Nasikika hapo Alfa? Lakini kama nasikika nimalizie kipande kifupi hapa nilikofika.
Unasikika, endelea.
Nimekwenda kuthibitisha shughuli iliyoipanga kuifanya kwa ajili ya Watanzania. Presida anafahamu nilichomwambia. Sasa ndio narejea rasmi. Niko kasi na drive sana ili niwahi muda, lakini nimeshakamilisha lengo lililotarajia kulifanya nikiwa bado na nguvu zangu hivi sasa. Lakini katika kote nilikopita, ninao ujumbe nilioupata huko, na umenipa nguvu ya kurejea hapa, na baada ya kuona kwamba moto wangu kwenye simu unakatamati muda fulani, sintaweza kurudi mpaka nifike nyumbani saa 7 au saa 6 na pointi, niweke chaji kisha niungane hapa. Nimeshughulika na nimefanya yaliyo wajibu wangu kwa sasa, ili kuelekea Sabasaba, kila pahala pawe pamesomeka hivyo ndani ya viunga vya jiji la Mwanza, nje. Hapa ndio narejea rasmi. Nimevuka daraja linaloitwa la Magufuli, lakini la kodi zetu. Ninaelekea maeneo yanaitwa Usagara, ambapo kuna munzani kwa ajili ya kuingia jiji la Mwanza. Baada ya lisali moja pengine nitafika katikati ya jiji, na baada ya dakika kama 50 nikawa nimefikia kwangu, kadri ambao chombo changu nachotumia cha usafiri kitajaliwa kuwa salama pasipo na breakdown. Ila natamani moderator wote mlioko hapa muwepo kwa muda wenu wa kutosha, alafu nitakuja kuungana nanyi aidha baada ya saa 1 au saa 1:30, kwa sababu leo sintalala nikiwa napokea taarifa za kazi ambayo nimeichukua kuifanya kwa ajili ya mtajaza wenyewe Sabasaba. Pengine hapa na wasiwasi, kuna watu wabaya wengi ambao wanaturekodi, lakini hilo litajazwa na wao wenyewe, ila sisi tunasonga mbele. Na kesho nitaenda nje ya mji tena viunga vingine, baada ya kumaliza maeneo muhimu sana. Cha msingi tunapambana kufanikisha jambo letu tuliloamua, Sauti ya Watanzania, vijana, watoto, wazee ambao hawajaishiwa nguvu watawajibika kadri ya uwezo wao walionao kwa sasa. Alfa, naomba nikurushie maiki hapa na kwenda kasi sana ili niokoe muda nifike nyumbani kabla ninyi hamjafunga room, endapo replays na waruhusu Lakini pale mtakapoona haziwaruhusu pia unaweza tukakutana kesho mapema, kwa sababu siku zimebaki tatu peke yake kwa ajili ya shughuli yetu iliyokamilika tulioiandaa kwa muda mrefu na kwa gharama kubwa ya pumzi, lakini na hata uchumi wetu tumeutumia kwa kweli mkubwa. Nakushukuru sana Sauti ya Tanzania, moderator mliopo na wajumbe wote ambao nia yenu ni njema. Kwa wale ambao nia yao ni kutuumiza, wao na walaani kwa nguvu zangu zote, na mwisho wa siku wataona aibu pale tutakapokuwa tumepata ukombozi sahihi tuliouharimia kwa muda mrefu kwa damu, jasho na rasilimali fedha zetu za mfukoni za uzee wetu. Asanteni, naomba nimpongeze Presida kwa kuwepo nasi na asiondoke, kwa sababu naye ni sehemu kubwa sana ya kuangalia kile ambacho kinajiri katika maandalizi ya siku yetu ya Sabasaba. Mungu abariki sana na asanteni.
Sana, asante sana mzee Abson. Jamani, kama mlivyomsikia mzee wetu ndio hivyo anapambana huko, lakini vijana bado wamelala. Inawezekana kwamba labda ni kwa kuto kujua mambo kutokana na kuwa wamekuwa katika kipindi ambacho mambo yamezimwazimwa, wanakuwa wanaona kama ndio kawaida, lakini hata aliyelala huamshwa. Kwa hiyo tufanye jitihada kuamsha kila mmoja ili kuhakikisha kwamba tunakuwa wote katika haya mambo, kwa sababu mazuri tunayoyataka hayatakuwa kwa ajili ya watu wachache, ni kwa ajili ya watu wote, na mabaya yanayotokea hayapo kwa ajili ya watu wachache, yako kwa ajili ya watu wote. Siku za nyuma watu walikuwa wakisema ukiwa CCM ukiwa nini, lakini sasa hivi imeonyeshwa kwamba hapana, ni kwamba ukienda tofauti na hayo makundi na dini yao hiyo, wanakuona tu na wewe tayari ni adui. Na kuna kitu alisema Mike T cha muhimu sana. Kuna wakati huwa tunakizungumza, lakini watu labda huwa wanakataa kutambua ukweli. Kuna vitu hata havitoki huko kwa kwenye nyumba nyeupe au kwa mwajiriwa namba moja. Yaani ukishatengeneza mazingira kama haya, basi unaachia kila mtu anaweza akafanya, kwa sababu ndio uelekeo wa serikali. Kwa unakuta hata labda mtu hajaagizwa au anafanya kwa interest zake, anafanya kwa sababu ndio mtindo wa kisasa. Unakuta hata huko katika uongozi wa juu wa serikali wakati mwingine hata haujui, au mwingine anafanya kwa kutegemea kwamba baada ya uongozi wa juu kusikia atakuwa rewarded. Kwa hiyo ni ile kwamba mambo yanakwenda shagala bagala, yanakwenda ovyo ovyo, kila mmoja anajaribu kuonesha nguvu zake, kama ile mnasema kwamba kama kambale wote wanasharubu na kukosa kujua yupi mkubwa, yupi mdogo, yupi jike, yupi dume, wote wanasharubu. Haya, tuendelee. Kuna sijamsikia Peace, sijamsikia.
Nimekuwa nimekasimisha kwa wengine watakaoamka wenye nguvu ile ile, tukijenga uoga, tukifundishana uoga, tukijengeana uoga katika mifumo hii tunayopambana nao hivi sasa, watu wengi wataishia njiani. Laiti sisi ambao tumetoka mbali na taifa, tumetumika, tumefika hapa tulipo, tukaondoka mapema, lakini tukiwa tumeshajenga uwezo wa watakaoamka baada ya sisi, wala sina hofu, na ikifika hatua yangu basi nitaacha alama ya damu ya dhahabu ya ukombozi siku watakapokuwa wanasherehekea ukombozi wa Tanganyika. Ndiyo agizo langu na ndiyo kiapo changu kwa sasa.
Sina mashaka na nitafika salama kwangu. Tafadhalini, na nitaishi hivyo hivyo, na msiwe na hofu na mimi, nipeni uhuru wa kuishi nilivyoamua, na katika kwenda kupambana pale nitakapoishia, na hakika nao wengi, nao wengi. Mkitaka kujua, muulizeni Mungu ni mkuu, Elideriki atawaambieni habari nilionayo, na at least kuna watu nimewapa ile ramani niliyochora na mstari wa mwisho uliouweka. Itafika pahala mtasema huyu mzee alikuwa anatania, lakini baada ya hapo mtakuwa mnasema mema na magumu ambayo yatakuwa kwenye rekodi yangu niliyokwisha jiandikia tayari. Sina cha kupoteza tofauti na kutafuta haki ya watoto wangu, wajukuu na vitukuu na vizazi vingine vijavyo, hata kama sio damu yangu. Tafadhalini sana. Alifa, nimekuingilia samahani, lakini nilikuwa nawawekeni kwenye amani, wala msihofu habari ya uhai wangu. Hii niko tamati kabisa, na sitaumwa kwenye kifo.
Asante, asante
Hata kuna atakayekuwa ataka kunidhuru kwenye kufa, wala sitapata uchungu. Nitakufa kwa raha kweli kweli, nikisikia utamu kama vile nakula ice cream. Asante.
sana, asante sana jamani. Huyo ndio mzee Hapson anasema anachokisema hatanii, amekuwa akinyoosha kuanzia kule nyumbani Uchagani, majirani zake ambao walikuwa katika hizi harakati za kisiasa na wakawa wanawageuka wananchi, yeye aliwanyooshea, hakupindisha pindisha. Kwa asiyemjua sawasawa, tizama hiyo profile picture yake ndio utajua mzee Hapson ni nani, na anasema hivyo kwa sababu hataki kununua uoga, kwa sababu mahali ilipofikia sasa hivi ukikwepesha ubawa basi inamaanisha hutaweza maanake ule ubawa itabidi ukunje, kwa hiyo hutaweza kuruka kwa mmoja au mbawa moja haifanyi ndege kuweza kuruka. Basi jamani, tuendelee sasa. Nilikuwa niki yes, karibu karibu Emmanuel.
Kaka, yeah, niweke neno hapo kwenye maneno mazuri, maneno yaliyojaa ujasiri na maneno ya mtu mwenye imani ya mzee Hapson. Ndugu zangu, mnapotuona kwenye hii vita na tunapokuwa kwenye haya mapambano, tukiwa hatujajificha majina yetu, sura zetu, sio kwamba sisi tuna labda ulinzi ambao unatufanya tuwe hivyo. Tunajua kwamba mbele ya watu waovu hakuna aliye salama. Kwenye dunia hii hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasema mimi nina ulinzi ambao watu wakitaka kunitoa roho hawataweza. Hakuna binadamu hata mmoja. Ndio maana kwenye historia washazuliwa mapapa, washauliwa marais wa nchi kubwa kama Marekani. Mmeona Trump kakoswakoswa yani mara mbili, na ulinzi wote na intelligence yote ya nani ya US. Ni point gani nataka kuimake hapa? Ujasiri wetu hauletwi na kujiamini kwamba hakuna mtu anaweza kutugusa. Ujasiri wetu unaletwa na tunachokipigania, haki. Ukiwa mwoga, ukisubiri mpaka siku uwe na ulinzi, yani ujihakikishie 100%, yani kwamba ndo, yani nikishakuwa na ulinzi 100% najihakikishia hakuna mtu anaweza kunigusa, hakuna mtu anaweza akaniua, ndo siku nitakapoanza kupambania haki. Wewe utakuja hata siku moja ukapambania haki maishani.
Na kama watu waliopigania haki na uhuru wa watu duniani wangekuwa na fikra hizo kwamba siku nikishakuwa na ulinzi wa kutosha ndo nitapigania haki, nitapigania uhuru, wengi wetu bado tungekuwa tunaishi kama watumwa. Lakini walikuwa na ujasiri, pamoja na kujua hatari zote, walikuwa na ujasiri wa kusema sitaogopa, nitapigana, nitahakikisha kwamba binadamu wengine watakaofuata baada yangu mimi, ikibidi mimi kupoteza maisha, wataishi maisha mazuri kuliko niliyoishi mimi. Ukishaacha ubinafsi, ukishagundua kwamba hii vita upigani kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya wajukuu na vitukuu vyako, hata siku moja hautatishwa. Ukishajua kwamba hao wanaokutishia kukuua wao ni waoga zaidi yako, hata siku moja hutawaogopa. Mlimsikia Chalamila anakuambia baada ya Oktoba 29 alikuwa anapita sehemu sijui akasikia maputo, yani amini zinani firework, mafataki haya yanapigwa sehemu, alikimbia yani, anajua yani ni mabomu, anajua yani Oktoba 29 imerudi. Samia alienda kuapishiwa jeshini, akwenda uwanja wa Taifa kwa sababu anajua kwamba hana ulinzi, kwa sababu alikuwa anaogopa. Nadhani hata kumpeleka huko jeshini ilibidi wafanye kazi ya ziada, yani kumpeleka. Kwa hiyo tusitiane uoga. Uoga sio kitu ambacho kinakufanya wewe uwe salama. Watu wengi waliokufa Oktoba 29 walikuwa ni watu ambao hawakukaribia hata eneo la maandamano. Watu wamekaa majumbani kwao. Uoga unaua. Uoga unaua. Leo hii tunatekwa, tunafunguliwa makesi ya ajabu, tunaibiwa kura kwa sababu ni waoga. Tumeogopa kukabiliana na hao wauaji, tumeogopa kukabiliana na hao wezi. Kitu pekee kinachotutenganisha sisi na uhuru wetu na Tanzania iliyo njema ni uoga. Kwa hiyo namshukuru sana mzee Apson kwa maneno yake yaliyojaa busara ya hali ya juu. Hakuna kitu kinachopatikana, hakuna kitu kitapatikana kama tutakuwa waoga. Wale waumini wa dini, huyo mkombozi wetu Jesus Christ, kwa wale wa Kristo, aliacha uoga ili atukomboe sisi. Ule msalaba ule ulikuwa ni kumtisha. Alikubaliana na msalaba kwa sababu alikuwa anajua ndo njia ya kuwakomboa hawa viumbe. Sisi wa Kristo ndo tunaamini hivyo kwamba hakuna ukombozi unakuja bila kukabiliana na uoga ukaushinda. Tunaambiwa akina mama walikuwa wamekaa chini ya msalaba wanalia, wanafanya nini? Jesus anaambia msinililie mimi, walilieni watoto wenu, kwa sababu alikuwa anajua hayo mateso yote anayoyapitia, ikibidi kufa ni kwa ajili ya kuwakomboa hawa binadamu. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani uweze kufanikisha hicho unachotaka kukifanikisha bila kupitia mateso?
bila kupitia uwezekano wa kwamba Mungu alipoteza roho yake ili sisi tunani tukombolewe. Kwa hiyo ujasiri unaotuona tunao sio hauletwi na ulinzi, hauletwi na kwamba eti uko nje ya nchi. Ni ujasiri ambao unaletwa na kukubaliana na baadhi ya mambo, kwamba kwenye haya mapambano kifo inaweza ikawa ni sehemu yake, lakini haitamaanisha kwamba yani kufa kwangu mimi ndo mwisho wa mapambano, bali ni kwenda kuwatia ujasiri watu wengine. Kama kifo kingekuwa ni mwisho wa mapambano, baada ya wale wauaji kuwa wameua Watanzania wengi sana Oktoba 29, hakuna Mtanzania angekuwa anaongea kurudi barabarani. Hakuna Mtanzania angekuwa anamsema kiongozi wa serikali. Lakini kiko wapi? Wameua Watanzania wakifikiri kwamba ndo tutanyamaza. Tumenyamaza. Sijawahi kuona Watanzania wakiwa consistent katika kupambana na serikali kama inavyoonekana leo baada ya Oktoba 29. Tulikuwa hatuna hii nani nguvu hii. Tulikuwa tunapambana wiki mbili, wiki tatu imeisha. Baada ya kuwa wamewaua ndugu zetu, sasa hivi tuna uwezo wa kupambana 24/7. 24/7 watu wanapambana. There is nothing to fear except the fear itself. Kama kuna kitu inatakiwa tukiogope ni uoga. Uoga ndo kitu ambacho inatakiwa ukiogope, yaani uogope kuwa muoga. Maisha yako yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Kama wewe umepangiwa kufa leo, utakufa leo, no matter what. Jifungie ndani ya nyumba yako, nenda kanisani, utadondoka tu. Lakini swala la msingi, wewe kama ni muumini umekufa kufaje? Kama mbingu ipo na Mwenyezi Mungu yupo, unaenda kumweleza wewe ulifanya nini duniani katika kuhakikisha kwamba dunia inakuwa mahali salama pa kuishi. Ulifanya nini kwa watu wako? Haya mauaji haya yanaogopa kifo sana, yanaogopa kifo mno, kwa sababu haya mauaji mengi yanajua kwa mujibu wa dini zao yame kitu kibaya sana. Kwa hiyo yanatamani yaishi milele, yasiende kukabiliana na nani na hukumu huko mbele. Sisi hatuogopi kufa. Mimi leo hii siogopi kufa. Sijafanya jambo baya kwenye nchi yangu, sijamfanyia mtu ubaya, sijaua binadamu, sijakata mguu wa binadamu mkono, sijampiga risasi binadamu mwenzangu mimi. Ndugu zangu, tusiogope vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alishatupangia kwamba vitatukuta, na anajua saa na wakati. Kwa hiyo sije mkaogopa kutetea haki. Fanyeni mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Na Brother Emmanuel, kwa kweli kama unavyosema hakuna hiyo 100% assurance ya mtu kusema yuko salama hata kama analindwa, kwa sababu hata hao wanaokulinda wanaweza wakakumaliza vile vile. Mfano upo ulikuwa karibu tu jirani na Tanzania, DRC Congo, Rais Joseph Kabila, amini Laurent Kabila aliuawa na mlinzi wake, sio tukio moja la namna hiyo. Kwa hiyo kifo kipo, ni namna gani kinakuijia, ndipo ambapo panaweza kukuita wewe ni shujaa ama ni mwoga. Kwa sasa hivi hali ilipofikia kwa Tanzania, inabidi kupambana, inabidi kupambania haki, kwa sababu hata usipopambania utaingia katika kifo. Kipo kifo cha natural, na kipo kifo ambacho wanaweza kukusababishia na kukuua. Sio lazima tu kukuua kwa sumu, kwa risasi, kwa upanga, hata kukuua kwa mawazo, wanaweza kukuua, kukuua kwa njaa wanaweza kukuua, kukuua kwa kukosa matibabu nacho ni kifo umesababishiwa. Kwa sababu pia mtu anapokuwa katika hali ngumu, anakosa kazi, anakosa ajira, biashara zake zinasumbuliwa, zinafanya nini, anaweza kuingia katika sonona, depression na hatimaye kufa. Kwa hiyo vifo viko vingi, sio lazima ufikirie kwamba mpaka uchomwe mkuki wa mgongo basi ndio kwamba unaweza ukawa kwamba umeuawa. Basi nilikuwa nikiita hapa, nadhani alikuwa ni nani, yupo Peace kwa sababu jina litamka mara kwanza sijui namna gani linavyotamkwa kama lilivyoandikwa, na mengine huwa yanakwenda tofauti kidogo. Kusikia hawa wengine nimewasikia wakizungumza, labda sasa nikukaribishe Uriel au Ariel, kama unaweza kuwa katika nafasi ya kuzungumza. Naona bado. Okay. Kwa hiyo Fendex vipi? Kuna sehemu mpya iko tayari. Sijui kama kuna hii kwa saa sasa, nafikiri linki iko kwa hiyo chumba kipya, si linki hiyo kubwa, alafu hapa tutafunga huenda mka usije tukapoteza, lakini twende kwa sababu kwa muda huu tulionao hatupaswi kupumzika, tunapaswa kuendelea kutia moyo, kutia ujasiri hadi hapo tunaanza safari mpya ya ukombozi kutoka kwa wakoloni weusi, wakoloni weupe tulikuwa tumejikomboa, lakini at least wao hatuwachia hii, lakini hawa hata hivyo tulivyoachiwa wakoloni katika kipya na chunga baada ya muda mchache, ili tusije tukapoteza replays ya sijui kimefunguliwa saa ngapi. Normal masaa 2 ukizidisha. Kwa hiyo wadau hapa na kuombeni mclick link hiyo hapo kuweza kuhamia mzungumzaji ambaye yuko kwenye mazungumzo kwanza chumba, tuweze kuendelea. Bado mapema sana mbalimbali kwa nyumbani Tanzania, kwa Ulaya pia ni around saa mbili mbili na robo hivi, kwa maeneo mengine kama labda nyingine
Ngoja narekebisha.
yeah.
Ya kureserve.
Okay.
Kwa hiyo na pin link inawezekana watu walikuwa
Okay. Asante.
time ya kwa hiyo watu walioko Marekani kama Los Angeles, California, saa 5 adhuhuri au asubuhi, watu wale New York pale pale katikati bado ni mapema, saa hizi ni saa 8 mchana. Kwa mahali mbali kule kama Australia kule na New Zealand huwa tuna ndugu zetu kule Dr. Frida wa kuamka ni saa 10, almost saa 10:15 hivi ya alfajiri. Kwa hiyo watu waliko China huko nafikiri ni kati ya saa 8 na wengineo. Kwa hiyo bado ni mapema kasoro kwa hao watu wa Asia pamoja na watu wa huku Australia pamoja na New Zealand, lakini kwa Afrika, Ulaya na Marekani bado kabisa muda unaruhusu kabisa, unless kwa wale ambao ni wale walala mapema saa 3 wamekwisha kukiona kitanda. Siku hizi mazingira yake watu wanaishi tofauti na zamani, giza likiingia watu wanalala mapema. Siku hizi mwanga ni mchana kutwa usiku kucha, shughuli mchana kutwa usiku kucha, movement za magari mchana kutwa usiku kucha, hata daladala, hata pikipiki, hata sijui nini, unakuta. Kwa hiyo watu wakati mwingine wanashtukia kwamba ni usiku mnene wakati bado hawajajipeleka katika vitanda vyao. Kwa hiyo kama bado hujaingia kulala, hapa ndo sehemu yake, uje usikilize, uje utoe maoni, uje utoe mawazo, uje utuhabarishe. Kwa hiyo wakati tunasubiri hiyo linki, amekwisha kuiweka tayari. Kwa hiyo jamani, hiyo linki tayari iko hapo, hebu mkliki hapo mwanze kusogea sogea huko, ili hapa pia tuweze kupafunga kwa sababu room huwa zinajizima replays. Wakati hivi hivi unaongea ongea kimasiara siara hivi unasikia tap, replays zimekwenda off, na unaweza kukuta kwamba kulikuwa na kitu ambacho watu walitaka kukireserve, kilizungumziwa labda kitu kizuri na vitu kama hivyo, na sio rahisi michango kama hii mtu kurudia akarudia kitu kile kile alichokizungumza, kwa sababu hatusomi, tunazungumza moja kwa moja kutoka katika vichwa vyetu. Unless kama ilikuwa zingekuwa ni kitu cha kusoma, mtu anasema nitarudi tena nikisome kile kitu. Basi kwa kusema hivyo, mimi naomba nifunge hiki chumba sasa, na imani kwamba hicho ambacho amepin Brother Arthur kinafunguka. Kwa hiyo niweze kufunga ndani ya muda mchache kutoka hivi sasa. Chris, wewe unataka kuingia huku saizi, naona chumba kimeshafunguliwa kule kipya. Kwa hiyo click hapo katika link hiyo imeandikwa join free list, hakuna kesi, ni propaganda za CCM, Sabasaba ni lazima. Click hapo ili kuingia katika chumba kipya ambako mjadala utaanza. Kwa time hii ni around saa 3:22 za Kitanzania. Inamaanisha chumba kinaweza kwenda mpaka kesho saa 3:22 ya asubuhi kwa saa za Tanzania, yani ukimaanisha kwamba ukiweka masaa 12. Kwa hiyo tusogee huko na nafunga hiki chumba hapa unless kama mniambie hicho hakijafunguka. Basi nadhani mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo I'm ending this room ndani ya sekunde chache kutoka sasa. Asanteni sana.
Saba, yani manake ni rushwa wanataka kuitoa kwa ajili ya watu kwamba ili watulie. Ndugu zangu, naomba wakazi wa Dar es Salaam wasikubali hongo ya siku moja wakasahau kwamba kuna maumivu wamekuwa wakiyapitia kwa muda mrefu, lakini pia tuna ndugu zetu tuliowapoteza kwenye ile mwaka 29 mpaka leo hatujapata miili yao. Kwa hiyo tusije tukanyamazishwa na jambo lolote, hata liwe zuri kivipi, tukatae jambo lolote la kudanganywa kama watoto wadogo. Hatuwezi kudanganyiwa pipi na huku tukiwa tuko kwenye maumivu. Kwa hiyo hongo kuelekea Sabasaba inasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert John Chalamila leo Julai 2, 2026 amezungumza na waandishi wa habari na kutangaza kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa imeandaa kampeni maalum ya upimaji wa afya na utoaji wa matibabu bure kwa wananchi kwa muda wa siku 6. Akitoa taarifa hiyo, Chalamila amesema kampeni hiyo itaanza Julai 3 hadi Julai 8, 2026 ikiwa na lengo la kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi pamoja na kuwawezesha kupata uchunguzi wa mapema na matibabu bila gharama. Ameeleza kuwa kuanzia Julai 3 hadi Julai 5 huduma hizo zitatolewa katika shule ya msingi Chamazi iliyopo wilaya ya Temeke. Baadaye kuanzia Julai 6 hadi Julai 8 kampeni hiyo itaendelea katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe wilaya ya Kinondoni. Mkuu huyo wa mkoa amewahimiza wananchi wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika vituo hivi ili kufanyiwa vipimo mbalimbali vya afya na kupata matibabu bure, akisisitiza kuwa afya njema ni msingi kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Sasa nafasi hii hapo imeandaliwa nzuri ya watu kukusanyika. Naomba hiyo
Nasema haleluya, haleluya, Watanganyika wa Dar es Salaam, mmesikia tarehe 7 toka Kinondoni, tokea kule upande wa airport, tokea Temeke, tokea Kimara, Ukiwa unaelekea kwenye kupata vipimo vya afya, Mnara wa Babeli umeanza kujibu, wanatuandalia utaratibu mzuri wa kuweza kufika kuandamana. Kwa hiyo Mungu akupe nini? Unataka akupe ukoma? Haleluya, nasema. Endelea mtu mkubwa. Sasa hiyo mi nanitekenya tekenya hivi, yaani najisikia raha fulani hivi, nasema kumbe mambo ni safi.
Presida hata huyo Katambi ametoa tamko la kuhusiana na utaratibu wa kimaandamano, lakini unajua nimefikia mahali kwamba hizi taarifa za hawa watu yani nazipisha pembeni kabisa, maana naona wanatapatapa tu. Kwa hiyo ukisikia hicho anachokisema Chalamila, unajua ni kitu kwa nini kimefanywa katika tarehe hizo, na huyo Katambi sijui nimeona tu watu wanamkotikoti kwamba sijui ametoa utaratibu gani, lakini ni kwamba wanatapatapa. Kwa hiyo tutasikia mengi sana. Na hii inathibitisha kabisa kwamba wanaogopa na vile vile wanajua hawataweza kuneutralize haya mapambano kwa silaha kama ilivyokuwa. Ndio maana wanatafuta njia nyingine mbadala, kwa sababu ile njia imebaki kwa maneno tu. Wanajua kabisa hawatathubutu kufanya kitu kama hicho. Endelee.
nafasi walioitoa ni nzuri sana. Nafasi hii ni nzuri. Katambi anasema kwamba amejibu madai yanayodai kuwa alivunja katiba kwa agizo lake la kusitisha mikutano ya hadhara, akisisitiza kuwa hatua hiyo inaendana na masharti ya katiba na sheria zinazodhibiti maandamano na mikusanyiko ya wananchi. Akizungumza na waandishi wa habari leo Julai 2, 2026, Waziri Katambi alisema waandaaji wa maandamano au mikutano ya hadhara wanatakiwa kuwasilisha taarifa ya maandishi kwa kamanda wa polisi wa wilaya husika angalau saa 48 kabla ya tukio. Taarifa hiyo inapaswa kueleza mahali, muda na madhumuni ya mkusanyiko huo. Alifafanua kuwa kwa mujibu wa sheria, jeshi la polisi lina mamlaka ya kusimamisha mikusanyiko endapo litabaini kuwa unaweza kuhatarisha usalama wa nchi, amani au maslahi ya umma. Ufafanuzi huo unafuatia ukosoaji kutoka kwa baadhi ya wanasiasa, wanasheria na wanaharakati waliodai kuwa agizo lake la Julai 26, 2026, nafikiri ilikuwa ni Juni, sio Julai, lilikiuka katiba katika agizo hilo. Akiwa bungeni jijini Dodoma, Katambi alimwelekeza mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kusitisha utoaji wa vibali vya mikutano ya hadhara.
Waziri alisema hatua hiyo inalenga kuimarisha usalama wa taifa na kuzuia vitendo vya uhalifu vinavyoweza kujitokeza kufuatia tathmini ya serikali kuhusu uwepo wa vitisho vya kiusalama. Aidha, alisisitiza kuwa haki ya kukusanyika na kufanya maandamano inalindwa na katiba, lakini utekelezaji wake unapaswa kuzingatia taratibu za masharti yaliyowekwa na sheria ili kulinda usalama na utulivu wa amani. Kashaanza kujikanyaga, naomba tuendelee.
Kaka mtu mkubwa,
Naam, kaka Emmanuel, karibu.
hawa watu sijui wanajitoa akili au wanafikiri Watanzania ndo hawana akili. Wanajua kabisa kwamba maandamano hayahitaji kibali. Sasa unapomwambia kamanda wa polisi asitishe utoaji wa vibali, vibali vya kitu gani? Yaani hicho kibali gani anachokiongelea yeye? Si tunajua maandamano unatoa taarifa polisi. Hakuna sheria, mimi nimesoma hiyo sheria, hakuna sehemu inasema yani polisi atoe permission ya watu kuandamana au watu waombe permission kuandamana. Watu wanachotakiwa ni kutoa nani taarifa, na polisi kama ana concern na yeye atawakilisha hizo concern zake. Sasa hii mambo ya kibali, haya mambo yanatoka wapi? Alafu hawa watu wanajiita kwamba ni waziri amesoma sheria sijui nini, sababu katika sheria maneno yana umuhimu wake. Taarifa na kibali ni vitu viwili tofauti tofauti kabisa. To inform someone and to ask for a permission ni vitu viwili tofauti, lakini wao kwa makusudi, kwa kufikiria kwamba Watanzania labda sio watu makini, wanatumia haya maneno interchangeably, yani kwamba yani wanachukulia kwamba haya maneno yote ni sawa, yani kutoa taarifa na kuomba yani. So nadhani waandishi wa habari sometimes wametuangusha sana katika ile nchi, kwa sababu wauni kama hawa viongozi wanaokuwa na wanatoa statement za kiuni, ulitegemea vyombo vya habari ambavyo vinajua wajibu wake vimsahihishe kwenye public, lakini vyombo hivyo havifanyi hivyo, na tunajua ni kwa nini, kwa sababu vyombo vyote vishanunuliwa, ni mateka. Na ndio maana hiyo tarehe 7 hatuendi kwa ajili ya jambo moja tu. Inawezekana yapo mambo ya msingi na ambayo ni muhimu watu wayajue, lakini kuna mambo mengine mengi ambayo tutaenda kuresolve hiyo tarehe 7. Nimesikia kuna bwana mdogo mmoja anasema eti wanaoandamana hawajasema wanaandamana kwa sababu gani. Yaani ukisikiliza statement hizo unajiuliza, huyu mtu kweli, huyu ni mtu genuine? Tunaandamana kwa sababu tunawakataa watu waliojiweka madarakani kwa nguvu ambao hawakuchaguliwa na wananchi. That's number one. Number two, tunaandamana kuwapinga hao waliojiweka madarakani baada ya kuwa wameua ndugu zetu. Tunaandamana kuwaambia hao wauaji na dunia nzima kwamba Mheshimiwa Lissu hatakiwi kuendelea kukaa gerezani. Tunaandamana kudai haki za ndugu zetu waliouliwa na vyombo vya dola Hiyo Oktoba 29. Haki ya uhai, uhai wao ambao ulichukuliwa kwa nguvu ni lazima ipatikane. Ndugu zao ambao hawajapata hata miili yao kuizika, ni lazima wapate haki ya kuwazika ndugu zao. Hatuandamani kwa mambo madogo ambayo kwamba bei ya sukari sijui imepanda au nini. Tunaandamana kwa mambo makubwa makubwa mno. Uhai wa mtu. Kwa sababu haya mambo mengine, sukari imepanda sijui nini, yanakuja ukishakuwa na uhai. Sasa hivi tuna serikali ambayo haioni shida kutoa uhai wako. Sasa kama hiyo huioni kwamba hiyo ni sababu ya watu kuandamana, wewe una matatizo kichwani. Tunaandamana kwa sababu tumechoka kutekwa. And as we prepare for the maandamano, watu wanaendelea kutekwa. Kwa hiyo yani hatuandamanii kitu ambacho hakijulikani. Yani hii sio stori za mtaani. Hii ni story ambayo iko documented na hata hiyo tume ambayo ilichaguliwa na huyo mnayemuita rais, tume ya Muuni Chande iliandika watu waliopotea, waliotekwa na hawajapatikana mpaka leo, mamia ya watu. Tunaandamana kutaka utekaji ndani ya nchi yetu ukome. Alafu mmekaona ka bwana mdogo kale ka kijana kama Kamboe, eti waandamanaji hatujui wanaandamana kwa sababu ya kitu gani. Kanaongea kwa rafu ya Kichaga hivi, kapumbavu kabisa. Wewe kwa sababu baba yako wa Tanzania wamemkataa, ndio leo hii unajitoa akili, yani hujui kwa nini watu wanaandamana. Tunaandamana kwa sababu tunataka uchaguzi wa uhuru na haki. Tunataka kura ya Mtanzania iwe na thamani. Tuna sababu nyingi za kuandamana, lakini hizo sababu ni hizo zitoa. Hata mtu ambaye hapendi siasa, hapendi nini, ataandamana kwa ajili ya hizo, kwa sababu hizo sio sababu za kisiasa. Tunaandamana kwa sababu tunataka uhuru wetu wa kuabudu. Leo hii viongozi wa dini hawawezi kuhubiri, kukemea mambo yanayotokea kwenye nchi kwa mujibu wa imani ya dini zao, kwa sababu wanaogopa wataenda kupigwa marungu. Father Kitima amekaa kimya. Father Kitima ni mtu wa kukaa kimya? Ni kwa sababu anajua akiongea mtataka kumuua. Tunaandamana kwa sababu serikali ya Samia imetengeneza kikosi cha kigaidi kikiongozwa na Sheikh Mwaipopo kwa ajili ya kuumiza Watanzania. Tunaandamana dunia ijue kwamba Samia ametengeneza kundi hilo la kigaidi na limeenda public, likawekewa na vyombo vya habari ili watangazie wananchi wa Tanzania kwamba lipo na liko tayari kuwaumiza Watanzania. Kama huoni kwamba hiyo ni sababu ya kuandamana, wewe una matatizo. Hatuandamani wewe uwe mbunge kama ambavyo ulikuwa unasema matamanio yako ni kuwa mbunge. Hatuendi kuandamana ili mtu fulani awe mbunge au awe diwani. Tunaandamania mambo ya msingi ya binadamu. Nitarudi.